Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, wakiendelea kuweza kuzisaka alama tatu muhimu katika kila mchezo ili kuhakikisha wanakaa katika nafasi nzuri ya kuweza kutetea taji lao kwa mara nyingine tena katika msimu huu wa mwaka 2024. Ukiweza kushuhudia 25 hii hapo iko karibu, utakwenda kushuhudia kile ambacho Young Africans ambapo wanatarajia kuingia uwanjani kucheza dhidi ya Tanzania Prison, miongoni mwa timu ambazo ni ngumu kweli kweli. Young Africans ya sasa ndio inatia wasiwasi kutokana na mwendelezo wa kutokuwa na mwendelezo mzuri, japokuwa wametoka kushinda dhidi ya Mashujaa, lakini bado kiwango chao kiakisi ile Yanga ambayo ilikuwa ikiweza kutandika dozi ya 5-5. Sasa hivi Yanga hiyo kidogo inakuwa inasuasua. Nini kinachofuata ni kikosi ambacho Sead Ramovic, kocha mkuu wa Young Africans, ambacho amekitangaza kitakachoanza katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison, ambapo nimekusogezea hicho kikosi uende kujua ni nani na nani ambao wanaanza katika mchezo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze masuala mazima ya kimichezo na yale yote ambayo yanajiri ndani na nje ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Karibu. Young Africans wanaingia uwanjani kucheza dhidi ya Tanzania Prison, mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ikiwa ni ratiba ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa kikosi hicho kinasomeka kama ifuatavyo. Golini anasimama Abubakar Komei akiendeleza mwendelezo wake. Hana clean sheet katika mchezo uliopita kutokana na kuweza kufanya makosa ambayo yaliweza kusababisha Young Africans kufungwa mabao mawili, ijapokuwa aliweza kushinda kwa ushindi wa 3-2 katika mchezo ambao Prince Mpumelelo Dube aliweza kuweka kamba ya mabao matatu na kuandika hat-trick ya kwanza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara katika msimu huu. Sasa kikosi hicho ambacho golini anasimama Abubakar Komei akiendeleza mwendelezo wake mara baada ya Djigui Diarra kukosekana kwa takriban wiki 6, atakuwa nje ya uwanja. Hivyo basi Abubakar Komei na Abu Twalib Msheli watakuwa wakisaidizana kukaa katika lango kuhakikisha kwamba Young Africans hawapati madhira yoyote ya kuweza kusababisha wafungwe. Unaona bana, kwa hiyo katika mchezo wa Tanzania Prison anaanza Abubakar Komei. Lakini kwa upande wa beki namba 2 anasimama Attohoula Yao Kouassi. Shughuli yake kila mmoja anaifahamu, ni moja kati ya beki ambaye ana mwendelezo mzuri, ana uwezo wa kupandisha timu na kuweza kurudi katika nafasi yake. Amekuwa na wakati mzuri katika kutengeneza nafasi za wafungaji, kumwaga cross zile ambazo mara kadhaa umeweza kushuhudia akifanya hivyo. Amekuwa na mwendelezo ndani ya uwanja na kuweza kushuhudia namna gani ambavyo amekuwa na kiwango bora kwelikweli katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kwa hiyo naye pia atakuwepo katika kuzisaka alama tatu katika mechi dhidi ya Tanzania Prison. Lakini kwa upande hapa nazungumzia wa beki namba 3 atakuwepo si mwingine bali hapa unazungumzia huyu ni Kibwana Shomari. Unafahamu ya kwamba baada ya kuweza kutua kwa kocha Sead Ramovic, mchezo wake wa kwanza kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, dakika ya 70 aliweza kumpa nafasi Kibwana Shomari, na unaambiwa za ndani kabisa kocha Sead Ramovic ameweza kutoa pendekezo kwamba hamuhitaji beki wake wa kushoto Nickson Kibabage, hivyo basi anamuhitaji Kibwana Shomari aweze kusimama katika eneo la beki namba 3. Katika mchezo dhidi ya Mashujaa aliweza kuonesha ubora mkubwa kweli kweli, akimwaga cross iliyosababisha iliyotengeneza bao, lakini pia uliweza kushuhudia namna alivyokuwa akiweza kufanya mashambulizi kwenye kukaba. Ni moja kati ya mabeki ambao bado ubora wao upo kutokana na kile ambacho yuko nacho katika kiwanja pindi atapopewa nafasi. Lakini kwa upande wa beki namba 4 atasimama Dickson Job, unafahamu shughuli yake, moja kati ya mabeki hatari kweli kweli katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Mwendelezo kidogo hujakuwa mzuri. Backline ya Young Africans inafikiwa sana kutokana na kiungo mkabaji kuonekana kama amechoka vile. Lakini kwa upande wa beki namba 4 atakuwepo huyo Dickson Job. Beki namba 5 atasimama Ibrahim Hamadi Bacca, unafahamu ubora wake. Kwa sasa kidogo kiwango kimeshuka tofauti na vile ambavyo wengi walivyomzoea. Pengine hali ya mpito kwa sasa ya kikosi cha klabu ya Young Africans imeweza kupita na upepo wa kiwango cha Ibrahim Bacca. Amekuwa ni moja kati ya beki ambaye kwa sasa kidogo anapitika kiurahisi na amekuwa akifanya makosa ambayo wakati mwingine anakwenda kuigharimu timu. Kwa hiyo amepewa nafasi ya kuweza kujiuliza katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison, moja kati ya timu ngumu kweli kweli ambayo Young Africans wanakwenda kuzisaka alama tatu muhimu kwa ajili ya kuweza kukaa vizuri katika lile msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kwa upande wa viungo, namba 6 atakuwepo Khalid Aucho, moja kati ya viungo bora kweli kweli katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Miongoni mwa sifa zake ni kwenye kukaba, kutengeneza mashambulizi, kuipandisha timu, na amekuwa na ubora mkubwa kabisa kwenye hilo, licha ya kwamba siku zinavyozidi kwenda kidogo kiwango pumzi inaanza kumkataa Khalid Aucho, na ndio maana Young Africans wapo sokoni kutafuta kiungo mkabaji mwingine atakayeweza kusaidiana na Khalid Aucho katika swala zima la kiungo mkabaji. Pindi anapokosekana basi kusiwepo na pengo la aina yoyote. Lakini kwa upande unazungumzia wa namba 7 atakuwepo si mwingine bali Pacome Zouzoua. Unafahamu shughuli yake. Mwalimu amesema ya kwamba Pacome Zouzoua anastahili kuweza kuanza katika eneo hilo, kwani ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kucheza vizuri kabisa katika eneo hilo, na anacheza namba 7 kutokana na Maxi Mpia Nzengeli kuweza kuumia, kupata majeraha, hivyo pia katika mchezo huu atakosekana. Kwa hiyo ndio maana Pacome Zouzoua ameweza kucheza katika eneo hilo la namba 7. Lakini kwa upande hapa anazungumzia wa namba 8, mwalimu anasimama na Duke Abuya. Ni moja kati ya wachezaji ambao wametoka kuaminiwa na kocha Sead Ramovic, akiweza kumweka pembeni Mudathir Yahya ambaye kwa sasa anatoka kipindi cha pili katika upande wa sabu kuweza kuchukua nafasi ya Duke Abuya. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia Duke Abuya akiweza kuanza katika eneo la namba 8. Sifa yake ni kukaba, kupiga mashuti ya mbali ya nje ya box. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia hilo. Lakini kwa upande wa namba 9 anasimama Prince Mpumelelo Dube, Atrick Boy, mtu ambaye ana hat-trick yake mjini kwa sasa akitamba nayo. Hapa nazungumzia Prince Mpumelelo Dube, anaanza katika mchezo huu akiwa na mwendelezo wa kufunga magoli matatu katika mchezo mmoja ambapo ni Mashujaa akiwafunga mabao matatu, na ndio mabao yaliyowapatia Young Africans alama tatu katika mchezo huo mkubwa kabisa ambao ulipigwa pale KMC Stadium. Lakini kwa upande unazungumzia wa namba 10 atakuwepo Stephane Aziz Ki akiweza kuanza katika eneo la namba 10. Unafahamu shughuli yake, ndio ubora wake, ndio maeneo yake ya kujidai, atakwenda kuanza katika eneo hilo. Lakini kwa upande wa namba 11 atasimama si mwingine bali ni Clement Mzize. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri kabisa na kikosi cha Young Africans. Umeweza kushuhudia mashuti makali, chenga za kuwatoka mabeki, nguvu na stamina ambayo iko nayo katika miguu yake ndio sifa kubwa ambayo mwalimu ameona kabisa anastahili kuweza kuanza katika mchezo huu. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na kikosi hichi kinachoanza dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania.